Kutokana na ajali zinazoendelea kutokea katika barabara ya Jang'ombe Urusi Gengeni, wananchi wapaza sauti zao kuomba msaada serikalini ili kutatuliwa changamoto hiyo. Wakizungumza na KTV, wakazi wa maeneo hayo wamesema kuwa barabara hiyo ni hatari sana kwa wakazi wa maeneo hayo, hususan kwa waenda kwa miguu, ikizingatiwa kuwa barabara hiyo siku hizi imekuwa inapitwa na magari mengi na hakuna alama inayoonyesha kupunguza mwendo, hali inayopelekea kutokea kwa ajali za mara kwa mara.
Hapa pahala kwa sasa hivi pamekuwa pabaya sana kwa ajali za gari, hususan baina ya kukata njia kwenda msikiti wa jeshi pale na hapa maskani. Watu wengi washapoteza maisha yao na walioumia wameumia. Mpaka mwisho jana kasukuma mzee wetu mmoja anaitwa Bidawa, mpaka sasa hivi hali yake haijawa nzuri bado. Kwa hivyo hapa kwa kweli tunaomba tupatiwe matuta ili kupunguza matatizo haya. Maanake njia hii yote mpaka unafika kwa Mchina au unafika wapi hakuna unaposikia kasukumwa mtu wala nini, isipokuwa ni hapa tu palipo matatizo haya. Kwa hiyo tunaomba wahusika tutilie matuta.
Unadhani tatizo ni matuta tu ama ni mwendo kasi pia wao wanaendesha magari?
Inachangia yote kwa sababu mwendo kasi unapatikana kwa sababu hakuna kiziwizi, lakini ikipatikana matuta imekuwa kidogo spidi watapunguza.
Ajali barabara, sasa barabara yetu imekuwa magari mingi, halafu kama ilivyo hapa ni gengeni, ni kama sehemu ya soko au genge ambao ni watu wanakuja kuchukua huduma zao kinini, yani kifupi tu ipo karibu na nini, watu wanakuja kuchukua mahitaji yao tem zote, usubuhi, mchana, nini, na watoto pia. Na kama unavyoona sasa hivi magari sasa Zanzibar yamekuwa mengi. Sasa kwa tunavyoona kwa nguvu yetu hasa ilikuwa kivyovyote tupate angalau matuta, kwa sababu barabara ishakuwa kubwa sasa hivi, si barabara ndogo, magari ni mengi, na ndio maana tunalia hivyo kwa sababu ajali nyingi. Haifiki mwezi, wiki, ajali kila siku, ajali kila siku. Itabidi kwa hivyo tunavyokwenda tunakwenda wapi? Hatuendi. Jana kumetokezea ajali, ushanifahamu? Yani haichukui siku ajali. Na inasababisha yote hiyo sasa hivi barabara hii ishakuwa kubwa, barabara kubwa.
Tatizo kuhusiana na kwa hapana matuta hapa, kwa sababu unaona kama watoto wananyanyasika, kwanza la kwanza na la pili ndo kama unavyoona msongamano wa magari na mapikipiki na mabaskeli na watu wanakwenda kupata huduma zao kama hivi. Shafahamu eh? Kwa maana utaratibu tunavyoomba mtufanyie tupate matuta angalau tupate kunusurika kidogo, japo kidogo tutapata angalau unafueni kidogo.
Hapa matuta yawepo kwa sababu kuna wengine wastaarabu, lakini wengine wanaendesha mwendo kasi sana
Unadhani kuwepo kwa matuta kunaweza kukasaidia kwa namna moja ama nyingine?
sana,
Kusaidia vipi sasa?
kwa sababu unaweza ukatoka kule mwendo kasi ukafika kwenye tuta ukapunguza mwendo lakini
Inawaathiri vipi sasa wazazi unadhani?
wazazi na asiri, kwa sababu muda mwingine unakuta mzee yupo nyumbani, mtoto anakuja barabarani hawezi kukata, unakuta gari zinatembea mwendo kasi, lakini ukiwa na matuta kidogo kutasaidia.
Aidha, wakazi hao wanaiomba serikali kuwaangalia kwa jicho la pili kwa kuwekea alama zinazoweza kuwafanya madereva kupunguza mwendo kasi na kuwaruhusu wavuka njia kwa miguu kuvuka kwa wakiwa salama.
Mimi naambia serikali tusaidie kwa sababu tushaomba mara nyingi hatujapatiwa tatizo hilo. Kwa hivyo sasa hivi hali ishakuwa mbaya zaidi na njia sasa hivi imekuwa kubwa, magari yanatokea huku kwa Mchina mengi yanapita hapa. Kwa hivyo ndio tunaomba msaada huo.
Kwa asilimia naona nataka kwa asilimia 100 inaweza kubadilika sana. Kama itakuwepo matuta, tatizo litapungua au litakwisha sasa.
Tumepata bahati ya kuzungumza na Bidawa Suleiman Nzori ambaye ni siku mbili tu zimepita amepata ajali katika eneo hilo na kumsababishia kuumia katika maeneo ya uso na kuona kuna umuhimu wa kuwekewa alama kwenye barabara hiyo.
Nimegongwa na Vespa barabarani, nilikuwa nataka kukata njia.
Labda Vespa ilikuwa katika mwendo kasi ama
Vespa haikuwa katika mwendo kasi, isipokuwa Mwenyezi Mungu tokaleta kheri yake.
sasa unaiambia nini serikali ili kuepusha ajali za mara kwa mara ambazo zinatokea kwa watoto, kwa watu wazima?
Waweke, tuwekewe, maana tushakuwa watu wazima.
Mwekewe kitu gani?
Matuta.
Nadhani kukiwekewa matuta kunaweza kukasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Kinaweza kusaidia, maana akifika pale itabidi ende polepole, lakini hii anakotokea anakuja na mwendo mpaka anapofikia pale.
Unaiambia nini sasa serikali?
Tunaiambia serikali ituwekee matuta katika barabara ya Jang'ombe.
Tulizungumza na sheha wa shehia ya Jang'ombe Urusi Yusuf Juma Mtumwa na sheha wa shehia ya Jang'ombe Hamis Ahmada Suleiman ili kujua wanalizungumzia vipi tatizo hili. Nao wamesema changamoto hiyo wameifuatilia sehemu husika, lakini hawajapata mafanikio yoyote.
Kwa kweli hali ya barabara kama unavyoiona sasa hivi, hii barabara yetu imekuwa ni barabara moja iko busy sana kwa magari, ambayo inaunganisha makutano kutoka kwa Mchina ambayo yanaelekea Darajani, Kilimani na maeneo mengine. Na hali ya barabara hii sasa hivi hapa imekuwa ni ya hatarishi sana, kwa sababu magari yanapita kwa spidi sana na madereva wengine kwamba wanakuwa hawana ustaarabu hata wa kuendesha gari zao, na athari kubwa sana ambazo zinatutokezea hapa za ajali mara kwa mara, hususan watoto wanakuwa wanagongwa mara kwa mara, wazee wanagongwa mara kwa mara, hata vijana wakati mwingine wanakuwa wanagongwa mara kwa mara. Labda ningeliomba tu idara husika waiangalie sana hii barabara kwa ajili ya kutuwekea hata mabamsi au matuta ambayo ya kuwasaidia wa madereva ili kupunguza mwendo akifika katika maeneo haya. Na kama unavyoona eneo hili ni eneo ambalo lina makusanyiko ya wananchi wa shehia 2 mpaka 3. Shehia ya Jang'ombe, shehia ya Urusi, Matarumbeta, wote wanakuwa wanakusanyika hapa. Na kama unavyojua ndugu mtangazaji, hili ni eneo maarufu sana kwa wafanya wa biashara zetu hawa ndogo ndogo. Kwa hiyo ningeiomba tu idara husika, zipo idara husika ambazo zinashughulika na masuala ya barabara, zinasimamia. Na niombe vile vile idara za usalama wa barabara iwe inaangalia mara kwa mara katika makutano ya barabara hii. Na sisi kama ni viongozi wa shehia tunaomba basi tupatiwe matuta katika maeneo hii ili tupate usalama wa wananchi wetu.
Labda ajali kama ngapi ambazo umezishuhudia zimetokea katika barabara hii?
Kwa takriban ajali nyingi sana ambazo zimetokezea katika maeneo haya, lakini hivi juzi tu tulikuwa tuna mzee wetu, hiyo ambayo ndo ajali niliyoshuhudia kwa macho yangu. Tulikuwa tuna mzee wetu ambaye tunamtegemea katika mawazo, fikra, ambaye ni mzee Rashidi, amegongwa maeneo hapa. Na juzi tena vile vile haikufika siku tatu, kuna bibi yetu vile vile Bi Kidawa, bibi maarufu katika mambo yetu ya harakati zetu za kijamii ambaye tunashirikiana katika hatua mbalimbali. Kwa hivyo naye vile vile amepata ajali katika maeneo haya haya. Na wapo wengine ambao walopata kadhia hizi za ajali katika maeneo haya hapa.
Kutokana na hali ilivyo. Mimi nilipopata taarifa tu kwamba kipindi kuna mzee mmoja, mzee Rashidi, kasukumwa na chombo cha mwendo wa kasi, yani Vespa, kimemgonga pale akaanguka chini. Kuanguka chini yule bwana akaona hali yake bado ni mzima, akamuuliza yule mwenye Vespa, nimekugonga lakini naomba nikupeleke hospitali. Jibu lake akasema hapana, mimi si jambo, sina tatizo lolote, na kuruhusu wewe nenda zako. Akamruhusu yule bwana akaondoka, akaenda zake. Yule bwana kutoka hapa kufika nyumbani kule hali ikawa si nzuri, na hakutoka mpaka kwenda kaburini. Hilo moja. La pili, jana mnamo saa 7 kuna bibi mmoja anaitwa Bidawa Selemani Nzori, maskini anatoka na safari zake huko, anakwenda kutaka huduma za kwenda kununua ndizi za futari. Kuna Vespa na Honda ilikuwa inashirikiana, wanafukuzana, wanatoka huku moja wanatoka huku eneo la kutoka polisi, wanakuja zao hivi, wamefukuzana wale kufika pale. Sasa yule bibi ndo anataka kukata njia. Sasa unajua hapa pahala watu wazima, wazee, vipofu, viziwi, vilema, hapa ndo wanapokwenda chukua huduma hapa barabarani.
Sasa kuna wengine wanakuja kwa mwendo wa kasi, chombo kinakwenda kwa mwendo wa kasi, kenda chombo cha mwendo wa kasi, mtu kama yule utashindwa kufunga breki, unamvaa tu unamuua. Sasa ndio tokeo la mwisho, ndio yule bi mkubwa yule anataka kwenda kuchukua ndizi pale, akapikuta mkongoto, akapigwa na chombo kile kile cha usoni kile kikamgonga kikamwangusha chini. Kumwangusha chini yule bibi akapoteza fahamu pale pale, uso ule umepondeka pondeka na akaumia ndani kwa ndani. Ibidi watu tumchukue kumpeleka hospitali. Chombo Honda iko Madema, iko Malindi, wamechukua wenyewe traffic. Vespa iko pale Madafu ambayo ilimgonga huyo bibi. Sasa sisi kama ni masheha wawili, jukumu letu sisi tulilofanya kipindi cha nyuma kilichopita, tulipeleka barua UUB, tukapeleka idara ya njia, tukapeleka na sehemu ya hapa idara ya leseni, ili watusaidie watupatie matuta hapa, lakini kimya, matokeo yake hakuna kitu. Tukifuatilia hatupati jawabu la kutosha, na barua tumepeleka, lakini tumeona kwa matokeo haya, tumekaa na sheha mwenzangu tena upya, Sheha Urusi, tuandike barua nyingine tukumbushie zile barua ambazo tulizipeleka, mbona kimya na watu wanazidi kuteketea. Kwa hivyo nimeona ndio maana tulikuwa kuna tukuteni ili mtusaidie na hichi kilio chetu, mtusikie kwamba watu wanapoteza roho zao hapa na hapa. Israeli ndio tunamuona huyo anakwenda akirudi anamtafuta mtu njiani ampopotoe. Kwa hivyo tunaomba tusaidiwe tupate matuta mawili, wala si mengi, la moja kutoka maskani ya Karume hapa na pale mbele, basi imetosha.
Ndani ya wiki hii ajali mbili zimetokea katika eneo hili na kusababisha kifo kwa mtu mmoja na mwingine kujeruhiwa. Hivyo serikali inabidi ichukue jitihada za makusudi kudhibiti tatizo hili.